Miaka hawalijui kanisa.
Yes. Hebu nisikilize kidogo hapo.
Kuna watu hawalijui kanisa.
Amen. Amen.
Nasema naenda kanisani kufanya nini?
Safi mtumishi.
Naenda kufanya nini?
Mhm.
Nikapoteze muda.
Mm.
Walokole wanapokaaga kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kwa sababu hujajua, ni kwa sababu hujamjua huyu Mungu ambaye anatumikiwa, yule ambaye anaonyeshea mvua walio wa dhambi na walio haki.
Mm. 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 Mm.
Sio kwamba ni upendeleo, ni kwa sababu anatupenda sote.
Mm. Amen.
Lakini kuna muda huo upendeleo hautakuwepo tena.
Mm.
Kuna muda litatafutwa neno halitaonekana.
Mm.
Kuna muda atatafuta wahubiri hawataonekana.
Ndio. Mm.
Kuna muda atatafuta Esta hawatamuona tena, kwa sababu Mungu atakuwa ameshaacha ule wakati wa neema.
Ndio. Ehe. Yes. Ehe. Mm, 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 mm. Amen, amen.
Tupo katika wakati wa neema,
Wakati wa neema ndio tunaotembea nao.
wakati wa neema.
Oh, haleluya.
Mungu sio kwamba hawezi kufanya lolote.
Yes.
Mungu anafanya kila jambo ambalo analitaka yeye.
Mm, mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma, najua kama wengine msomaji Biblia, kuna historia mnazikumbuka, mnasimulianaga.
Mm. Mm. Mm.
Hata TikTok unazikuta wanaweka vile vya AI vile, wanaweka Sodoma na Gomora.
Mm. Mm. Mm.
Unajua chanzo cha Sodoma na Gomora kuangamizwa?
Mm.
Unajua kwa nini?
Mm.
Kwa sababu uasi na dhambi zilizidi mule ndani.
Mm.
Katika ile nchi ile nchi ilikuwa ni nchi nzuri yenye manono sana.
Yes.
Lakini sasa watu wa mule ndani, ayayaya, watu wa mule ndani ni walikuwa wachafu, wanamchukiza Mungu.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamchukiza Mungu sana.
Yes.
Mungu akavumilia, akavumilia, alivumilia Bwana Yesu, akavumilia huyu Mungu, lakini anasema katika mji hata akiwepo mwokovu mmoja, hiyo nchi sitaizuru.
Amen. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inawezekana ni wewe ambaye Mungu anataka uwepo mahali hapa ili asiteketeze nchi, ili asiteketeze eneo.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia wakati wa Nuhu, ukiangalia hapo Sodoma na Gomora, ilipona familia moja tu
Mm. Mm. Yes.
teketeza kwa maji, akaashiria gharika.
Mm.
Kuna watu wengine wakasema, sisi tunajuaga kuogelea, wako wapi mabaharia?
Mm. Ehe. Eh.
Wakaogelea, wakaogelea mpaka mwisho akasema, hii tumekwisha.
Ehe. Eh. Umekwisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda atataka uogelee, yatakushinda maji, yatakushinda kabisa.
Mm. Yatakushinda. Huo wakati utahitaji neno la Bwana utaliona.
Leo Bwana. Amina sana,
Utahitaji uogelee, hautaliona.
amina.
Ha, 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 ha.
Kwa hiyo leo ni nafasi yako, kama ambavyo aliitwa Nuhu, ndivyo ambavyo Mungu leo anakuita na wewe, anasema njoo mwanangu, ninakupenda.
Ehe. Mm. Mm. Yes.
Anakupenda huyu Mungu, ndio maana akatutuma mahali hapa.
Yes. Ah, ya, ya, ya.
Anakuita kwa sauti ya pole sana, anakuita Yesu uweze kumpokea awe Bwana na Mwokozi wako, ili uweze kusalimika, uweze kuingia kwenye safina na kuwa salama.
Ndio, ndio. Mm. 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 Ndio. Aya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina sana.
Mwalimu amewaelezea vizuri. Kwanza ameanza anafundisha, baada ya kufundisha ukaelewa, amekuletea ujumbe, amekupa hadi hadithi, habari ya Sodoma na Gomora kupata gharika lile. Halikuja kwamba ni kwa namna ya kawaida. Haikuwa siku ya kwanza Mungu kukasirika, wala haikuwa siku ya pili Mungu kusema na ule mji, ila ni nini? Ni vile ambavyo kila itwapo leo wainjilisti wanakuja kwenye malango yako. Nisikie, kila inakoitwa leo inahubiriwa, unatupa shingo, inakuwa ngumu, unageuza, unatupa kisogo. Nisikilize, ninakohubiri habari ya wokovu, ninapokwambia habari ya matendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili utambue hatima ya uzao wako kama neno la mtumishi linavyosema, ili uelewe hatima ya familia yako, ili uelewe hatima ya ukoo wako. Mungu anayatazama matendo. Biblia inasema wakati Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, ndiko malaika wakaja na kitabu chenye hukumu. Biblia inatuambia katika Ufunuo ya kwamba kile kitabu kilikofunuliwa, walifufuka wafu, watoto na kwa wakubwa, wakaanza kuhukumiwa kwa matendo yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Mtumishi wa Mungu amenena vizuri ujumbe wa huyu Bwana, kwa sababu si ujumbe wake. Amesema ya kwamba huko uliko sio mahali pako. Au unaweza ukasema mimi ni hatima yangu, lakini nisikilize, hatima yako sio kuuza mwili, hatima yako sio kuvuta bangi, hatima yako wewe ujaja kwa ajili ya kupiga mlegezo, hatima yako sio ulevi.
Amen. Amen.
Nisikilize nikwambie, hatima yako sio kutoa mimba kwenye tumbo lako, unapoteza uzao, hiyo sio hatima ya maisha yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hatima ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu alileta upendo wa dhati kwa mwanadamu.
Ndio.
Mungu alifanya upendo wa kwanza na Adamu. Adamu alivyosaliti ule upendo, Bwana akamfukuza ndani ya bustani, lakini Mungu hakuishia pale, akamleta baba wa imani atakayetufundisha kwa amri 12 ambazo tutazifuata.
Ndio.
Akasema ya kwamba usizini wala usiibe au usiue.
Ndio.
Manake kuna watu wameua watoto wao wenyewe kwa mikono yao.
Amen.
Kuna watu wengi wameua vijana. Unaposikia habari ya mishangazi, haijaanzia hapa. Neno mshangazi ni jina tu ambalo limeundwa, lakini sikilize, unaposikia habari ya Sodoma na Gomora, manake wanawake wakubwa walitembea na vijana wadogo, watoto wakubwa walitembea na wazee, manake watoto waliwapanda mama zao.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ni laana ambayo ilitembea kwa wale ambao shingo yao ilikuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.